Mwanafalsafa mmoja na jenerali wa jeshi la China anaitwa Sun Tzu alishawahi kusema, ninanukuu, "Plan for what is difficult while it is easy. Do what is great while it is small." Mwisho wa kunukuu. Kwa mwendo unaotuonyesha Mheshimiwa Rais, kwenye mashirika tunaona makubwa kwa kila hatua ya kila siku tunayokwenda, na Watanzania wako wako bega kwa bega na wewe Mheshimiwa Rais. Naomba Mheshimiwa Rais ni waase wenye viti wenzangu wa bodi. Ni ukweli usiopingika kwa taasisi tunazosimamia kwa zina umuhimu mkubwa katika kuchangia maendeleo ya nchi kwa njia ya miradi, huduma, kuzalisha ajira na bidhaa mbalimbali. Sisi sote ni mashahidi, tunaona jinsi vijana wetu wanavyohangaikia ajira sasa. Ni wasomi wazuri, lakini wanakosa mwelekeo, wanakuwa hoi. Tunajenga hofu kwa taifa la kesho. Hivyo ni wajibu wetu sisi tuliopewa dhamana hiyo kufanya kazi kwa ari kubwa na kwa nia njema, uthubutu mahiri, kuonyesha njia sambamba na kusimamia management katika kuleta matokeo makubwa na kuyaishi maono ya serikali yetu. Tunatambua kuwa serikali inategemea bodi zetu katika kutekeleza azma hii. Tufanye kazi kwa bidii na kwenda na wakati, hasa kutazama dunia inakoelekea, the global trend, huku tukizingatia mabadiliko ya kiuchumi yanayoendelea duniani, kwani nchi yetu haiishi katika kisiwa. Tuondoke katika utaratibu au kwa mazoea ya business as usual. Tutekeleze mageuzi chanya ambayo yataacha historia katika uendeshaji wa taasisi za umma. Mheshimiwa Rais, tunaelewa kuwa serikali yako ya awamu ya sita chini ya uongozi wako mahiri inatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ambayo inahitaji fedha nyingi ili kukamilika kwa wakati na kwa kiwango stahiki. Aidha, gawio na michango kutoka katika taasisi za umma na kampuni nyingine ambazo serikali imewekeza ni mojawapo ya chanzo muhimu cha fedha katika kufikia adhima hii. Sisi kama wenyeviti wa bodi tumeteuliwa na kupewa dhamana ya kusimamia utendaji wa taasisi hizi ili vyanzo hivyo viweze kutimiza malengo na kuwa endelevu. Kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, tunaendelea kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kufanya kazi kwa weledi katika kusimamia mageuzi yanayoendelea katika taasisi za umma chini ya uongozi mahiri na wa karibu tunaoupata kutoka Ofisi ya Msajili wa Hazina ambayo imekuwa mstari wa mbele kuchochea mageuzi haya.